Zote zote zimenivutia, niwe mkweli tu, hakuna hata mechi ambayo nimeangalia afu nikasema badilisha channel ya TV. Zote zimenivutia.
Lakini nafikiri mwaka huu imekuwa ni tofauti, watu ambao timu ambazo zilikuwa zitegemea kufanya vizuri zimeanza vizuri kwenye michezo yao ya kwanza. Hii inatoa tafsiri gani?
Wewe natoa tafsiri kwamba timu zimejiandaa na nimekuja kushindana, na ndio maana mimi nimependa, ndio maana nimekuambia yani hakuna mechi ambayo imenikwaza, mechi zote zimenifurahisha, na niwe mkweli tu sijamiss. Yani mimi nimeangalia almost mechi zote, na ndio maana nakwambia yani mashindano mpaka sasa hivi yamenivutia sana.
Sawa. Jana tumecheza dhidi ya Morocco, tumepoteza idadi kubwa ya mabao, mabao 3. Nafikiri ndio timu tuliofunga goli nyingi baada ya mpinzani wa Senegal na sisi. Zilikuwa dakika 90 za namna gani na wapi ambapo tulishindwa kuzuia koki ya mabao kwa Morocco?
Nafikiri dakika 25 za mwanzo tulianza vizuri na hatukuwapa nafasi yoyote ile Morocco ya kufanikiwa kutufungua au labda kutengeneza chance. Nafikiri baada ya free kick ile ndo mambo yakaanza kwenda vibaya. Nafikiri pale tulivyoruhusu goli and then I don't know, naweza nikasema pengine kwa pungufu kwenye kadi nyekundu ya Novatus ikawa tufanya sasa nacheza wachezaji wachache sana uwanjani dhidi ya Morocco, na sio tu dhidi ya Morocco, dhidi ya timu yoyote ukiwa pungufu uwanjani nafikiri unaweza ukawa na usiku mrefu sana. Kwa kwanza tulikuwa na mpira tunakuwa tunapata tabu kwenye pressing. Morocco walikuwa wakitupress, tunaitupa mipira mirefu. Mipira mirefu inakuwa ni mepesi sana kwa Aguerd pamoja na Saiss dhidi ya Msuva ambaye sio mrefu sana. And then hata Morocco akiwa na mpira baada ya kuwa pungufu, nafikiri pale ndo alianza kupata space kwa Amallah pamoja na Azzedine Ounahi walianza kupata space nyuma ya safu yetu ya kiungo. Lakini kabla ya hapo nilifurahishwa sana dakika 25 za mwanzo. Sikutarajia kama tutaenda uwanjani afu tutaenda toe to toe kwamba tupishane na Morocco, hapana. Nilitarajia staili ile ya dakika zile 25 za kwanza na nilizienjoy kwa sababu nilikuwa najua this is exact ambacho tunatakiwa ukifanya uwanjani dhidi ya timu kama ya Morocco. And then baada ya goli la kwanza na bado tukaendelea kubaki mchezoni, tusiruhusu magoli mengi sana. Nafikiri kuwa pungufu uwanjani ilizamisha kabisa jahazi letu, kwa sababu kwa hali ya kawaida ni rahisi sana kwa Morocco kutengeneza overloads, yani kuwa na wachezaji wengi sehemu ambayo mpira ulipo. Kwa unaona combination, kwa mfano upande wao wa kulia combination ya Ziyech, Ashraf Hakimi pamoja na Azzedine Ounahi ilikuwa too much kwetu, jinsi walivyokuwa watengeneza triangles upande ule hapo, wakati tuko 11 dhidi ya 11. Na imagine baada ya kuwa pungufu hali ndio ikazidi kuwa mbaya kwa jinsi walivyokuwa wanaweza kutafuta space nyuma yetu ya safu ya kiungo.
Wakati mchezo unaendelea, kadi nyekundu ilikuwa inaonekana mapema, aidha iwe kwa Novatus ama iwe kwa Himid Mao Mkame, lakini mwalimu ni kama alikuwa anaendelea kuamini na kuzungumza na wachezaji wake wazidi kupunguza pressure ili kuepuka hiyo kadi nyekundu. Kulikuwa na namna mwalimu alitakiwa kufanya mabadiliko kwa ajili ya kuokoa wachezaji na kwa ajili ya michezo inayofuata.
Wewe ni rahisi swali hilo kuliuliza kwa sababu kadi nyekundu imetokea, lakini isingetokea nafikiri hilo swali lisingeulizwa. Kwa hiyo ni if kama inge. Na pia inakuwa rahisi sana kwa sisi waandishi wa habari kusema baada ya kitu kutokea, lakini isingetokea kadi nyekundu, na inawezekana labda Nova naye pia angefunga goli, tungesema kocha alitumia akili kubwa sana, maana angemtoa kwa sababu ya kadi ya njano, lakini kamwacha na ametufungia goli, tungempongeza. Lakini kwa sababu kapata kadi nyekundu and then tunasema pengine angemtoa. Nafikiri ni rahisi sana kuanalyze mechi ikiwa imeisha, lakini analyze mechi ikiwa inaendelea. Nafikiri hii ni next step. Kama sisi wenyewe waandishi tunaweza tuka-analyze mechi ikiwa inaendelea, alafu tukaja kutoa mtazamo wa kwanza wakati mechi inaendelea, mtazamo wa pili wakati mechi imeisha. Lakini mara nyingi tunatoa mtazamo yetu wakati mechi imeisha. Kwa ni rahisi sana, ila pale mechi wakati inaendelea, wewe jaribu kuvaa viatu vya kocha and then analyze na mpinzani anafanya nini na wewe unataka kufanya nini, na kwenye benchi una mchezaji gani ambaye anaweza kucounter kile mpinzani anachokifanya na wewe kukupa kile ambacho anachokihitaji. So difficult sometimes.
Tumetazama dakika 90, kocha, kwa namna ulivyotazama dakika 90, nini ambacho umekisoma kwa Taifa Stars kuelekea katika michezo mingine? Kipi kimeongezeka? Kipi kinatakiwa kifanyike kuelekea katika mchezo dhidi ya Kongo na Zambia?
We mmoja tunaweza kuzuia. Yes, nikisema hivi afu tumefungwa matatu mtu anaweza asielewe, lakini sio kwamba unajua kuna ile mechi unaangalia Mpinzani kila akiwa anakuja unashikilia roho, unajua hapa goli, hapa goli. Lakini unaangalia mechi dhidi ya Morocco, hata akiwa anakuja kushambulia unajua kuna sehemu atastop, hawatomjaribu sana Aishi Manula. Yes, tumeruhusu matatu. Hiyo nafikiri level yetu ya kuzuia imeongezeka tofauti pengine na miaka minne mitano iliyopita. Sisi ilikuwa rahisi sana kutufunga 5, 6, 7. Ilikuwa kitu rahisi sana, lakini sasa hizi haikuwa rahisi kiasi hiko. Sema sasa dhidi ya Kongo na Zambia tushapoteza mchezo wa kwanza, siamini tena kama tunahitaji kupaki basi, kwa sababu mimi sio muumini wa kupaki basi kwenye hatua hivi za makundi zenye mechi tatu, kwa sababu unaweza ukapaki basi fine, unahitaji alama moja, hakuna guarantee. What if dakika 92 watu wapiga kona wanakufunga, alafu umepoteza dakika zote 90 kwa kupaki basi, unaenda kuutupa mchezo dakika 92. Kwa dhidi ya Kongo na Zambia haitokuwa rahisi, kwa sababu nimeangalia Kongo na Zambia walivyocheza, wamecheza mechi moja very super, mechi ya kiwango cha juu sana. Kwa haitokuwa rahisi, lakini ndio unafanyaje sasa, ndio umebakiza mechi mbili, na kama dhamira yetu ni kusogea tena katika nafasi na hatua inayofuata, ni lazima tupishane nao, hakuna namna. Yani mimi ni bora basi kama tufungwe 3-2, 2-1. Yani tuoneshe basi hata nia ya kwenda kushambulia, kwa sababu kama hatuendi kushambulia basi hata kwenye kuita kikosi tungeita tu viungo na walinzi tu. Lakini kama kuna washambuliaji ambao ndo kazi yao kufunga, hatuwezi kuendelea kupaki basi. Nafikiri dhidi ya Zambia na Congo, let's go for it. Twende tupishane nao, tuangalie na wenyewe wana kitu gani. Kwa sababu na wenyewe pia watakuwa wanahitaji alama tatu. Point moja kwao haiwatoshi. Kwa nao obvious watakuja. Na sisi pia point moja hatutoshi, lazima twende tutafute alama tatu.
Nafasi yetu sasa kwenye kundi unaiona tuna nafasi ya kusonga mbele kwa namna kundi ulivyoona, lakini pia kwa namna michezo wa tayari ambayo umeshaitizama.
Well, nafasi ipo kwa sababu bado kuna mechi za kucheza. Alafu kila mechi ina utaratibu wake. Kwa kila mechi utacheza kulingana na mahitaji ya mechi jinsi ilivyo. Kama ingekuwa hii ni mechi ya pili tuliocheza jana na tumefungwa, ningesema nafasi hamna, tunarudi nyumbani. Lakini kwa sababu bado kuna dakika zingine 180 za kucheza, yes, nafasi ipo.
Nini tujifunze wa Tanzania kwenye haya mashindano?
Shindana, quality. That's it. Compete. And cha kujifunza ni tunaona mataifa mengine compete uwanjani, tengeneza timu imara, ndio ilivyo. Siku zote hivyo, sio tu kwenye mashindano tu ya kama hivi cup competitions, ligi, ni chochote kile kinachohusiana na michezo. Boresha, shindana. Siku zote boresha, shindana, boresha, shindana.
Kocha, kitaalamu hii inakaaje? Mkiwa kwenye timu yako kwenye dressing room, alafu kiongozi wa nchi akapiga simu kama sehemu ya kutoa hamasa, hii watu wanatafsiri ni kuongeza pressure kwa wachezaji na kuwafanya wachezaji wauvae mchezo tofauti na ilivyokuwa ama alivyoandaa kocha. Hii kwako kama mwalimu inakaaje kwenye dressing room ikitokea tukio kama hili ambalo limetokea jana kwa Taifa Stars?
I'm sorry, I'm not talking about that. Haiko kitu siwezi kuongea. Iko kitu kiko juu ya pay grade yangu. Iko siwezi kuongea.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki ambao bado hawajapata nafasi ya kutazama AFCON?
I say watazame, wasichague mechi. Mechi zote ni nzuri kabisa. Sijui labda mechi zitazofuata, lakini so far katika hizi mechi moja moja ambazo kila mtu kacheza, umepigwa mpira mmoja wa maana sana. Mimi nimeenjoy kweli. Hakuna mnyonge, hakuna mtu anayesema miwe na kuogopa au vipi. No, watu wana compete kweli kweli. Na ni kitu ambacho mimi nakipenda. Ujue tulikuwa tukiona tu AFCON watu wanakuja ni kama vile picnic, wengine hawataki kucheza sijui nini. Lakini sasa hivi tunaona watu wana compete, wanaheshimu bendera za nchi zao, wanaheshimu wimbo wa taifa, wanaheshimu kwamba wamekwenda pale kuna dhamana ya watu ya mamilioni na mamilioni ambao wamewacha nyumbani. Kwa nini umechaguliwa wewe kuiwakilisha timu yako na sio mtu mwingine? Kwa nimeona kwanza hiyo adabu na hiyo heshima kwa timu zao za taifa, na ndio maana unaona watu wana compete uwanjani. And then kuhusu matokeo, hakuna mtu anaweza kucontrol matokeo. Unaweza ukacontrol tu performance yako na kujituma kwako uwanjani. So kwa Watanzania wote, wapenda mpira wote, of course huwezi kuangalia mechi zote, huwezi, ni ngumu. Yaani wapo watakaoangalia zote, lakini ninaelewa kwa sababu kuna wengine sasa hivi wametoka kwenye biashara zao, wengine makazini, wengine vipi. Lakini ukipata fursa, kama umepata fursa kuangalia mechi, angalia. Ni mashindano mazuri sana sasa.
Karatako, Ghana na Misri.
Wow. Nafikiri Misri inaweza kushinda mechi.
Ivory Coast Nigeria.
Ah, sare. I don't know. Shilingi unalisha juu, inaweza yoyote akapoteza mechi. Yeah.
Kwa nini hii shilingi imerushwa juu?
Well, kwa sababu Timu zote nzuri, licha ya kwamba nafikiri Nigeria pia alipewa mechi tough sana Equatorial Guinea, ila alitengeneza nafasi nzuri za kushinda. Kwa hiyo kwao itabidi kurekebisha kuweka mpira wavuni. Na Ivory Coast hawakuwa ile wow sana wala hawakuwa baya, walikuwa in between hapo katikati hapo, walicheza nao mechi fulani nzuri. Kwa timu mbili kubwa zinapokutana wanakuwa na ile ego, yale majivuno, mimi mkubwa, mimi mkubwa, mimi sikubali kufungwa na wewe. Kwa obvious nafikiri level ya ushindani itakuwa juu sana. Ndio maana ninaamini inaweza ikaenda kokote, yoyote anaweza akashinda mechi. Ila tu ninachotamani mimi nyavu zitikisike. Sipendi sana sare ya bila bila.
Unapenda tu minyavu
Mimi napenda mpira, nataka yani kuona ninanyanyuka hivi kama jana goli alofungwa Bruce lile kaweka ya mbali imo. Goli ambalo sema lilikataliwa tu, nilipenda sana la Baghdad Bounedjah aliyofunga dhidi ya Angola, pigwa cross kaeka hapa dang imo. Kwa hiyo mimi napenda ni kushuhudia magoli.
Bwana kocha, asante.
Asante sana.